Kanisa limedizainiwa kwa ajili ya kudhihirisha uungu katika ulimwengu huu ambamo kanisa limo kabla Yesu hajalitwaa. Ndio nataka nimalizie na huo msingi. Kanisa Mungu alidesign. Wapendwa, naomba tuelewane. Mungu ametuokoa kwa ajili ya kazi. Najua tunaokoka ili kurejesha mahusiano kati yetu na Mungu, lakini baada ya kurejesha hayo mahusiano na Mungu, kuna kitu kingine zaidi ambacho Mungu anatarajia kutoka kwetu, kwa sababu sisi ndio tumeshapatikana, lakini bado kuna mamilioni ya watu bado hawajamjua. Na njia mojawapo ili watu na wale wamjue ni sisi ambao tulishamjua. Kupitia sisi anatarajia kututumia sisi na wale waweze kufikiwa na hiyo neema ambayo imetuokoa na kutuweka hapa tulipo. Na ndiyo maana kanisa lisipotekeleza au lisipokaa vizuri kuhakikisha limetengeneza mazingira ya nguvu za Mungu kuwako ndani ya kanisa kwa kiwango cha kutosha, kanisa linafika mahali, kwa Kiingereza tunasema linapoteza relevance. Maana yake linakuwa haliwezi kujibia mahitaji ya watu ambao wanalizunguka hilo kanisa. Kanisa linakuwa haliwezi likatoa yale majibu kwa hao wahitaji wanaolizunguka hilo kanisa. Kanisa lisipokuwa na vitu fulani, kanisa linaweza likawepo, lakini lisiweze kutoa hayo majibu. Na Mungu ametukusanya kwa semina hizi za Pentekoste ambazo maada kuu ni Roho Mtakatifu. Lengo mojawapo anataka aturudishe kwenye misingi ambayo itatuwezesha sisi kama kanisa kutembea na uwezo wake, kutembea na nguvu zake, kutembea na ukuu wake, ili pale tunapokuwa chochote tunachokifanya kifanyike sababu ya kuwavuta wale wasiomjua waweze kumjua Mungu kupitia maisha yetu. Katika Luka sura ya 13, naomba niwaonyeshe ya kwamba kanisa linaweza likawepo mahali halafu lisiwasaidie watu. Uwepo wa kanisa mahali fulani, mtaa huu, is not a guarantee ya kwamba litafanyika majibu kwenye maeneo haya, kwa sababu Mungu aliliunda, alilianzisha kanisa na akadesign ya kwamba ili iweze kutenda kazi kunatakiwa vitu fulani viwemo ndani ya kanisa. Vikipotea hivyo, maana yake kanisa linaweza likawepo, lakini lisiwasaidie watu ambavyo lilitakiwa kuwasaidia. Katika Luka sura ya 13 na mstari wa 10 hadi wa 17 tunasoma habari inayosema hivi: siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo, na tazama, palikuwa na mwanamke. Alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Naomba hiyo uielewe. Alikuwa anafundisha kwenye nini? Ndani ya sinagogi. Kwa lugha nyingine, alikuwa kwenye tawi mojawapo, kama ni la FPCT, kama tulipe jina la FPCT basi. Alikuwa kwenye tawi mojawapo la FPCT anafundisha. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye amepindana, hawezi kujinyosha kabisa.
Yesu alipomwona alimwita akamwambia, mama, umefunguliwa katika udhaifu wako. Akaweka mikono yake juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu. Naweza nikaishia hapo. Sinagogi hili lilikuwepo. Mama huyo alikuwa ni mshirika wa ile tawi. Alikuwa mshirika wa ile tawi. Amesali mwaka wa kwanza akiwa na pepo la udhaifu. Pepo limeingia kwenye sinagogi. Anaingia nayo, anatoka nayo. Mwaka unaisha, mwaka wa pili anaingia nayo, anatoka nayo. Na kama alikuwa mikumi na mikumi anatoa. Na mchungaji anakula, kuhani anakula kwa kwenda mbele bila aibu. Anakula kikumi cha mtu mwenye pepo la udhaifu ambalo mpaka limempindisha mgongo. Miaka 18 huyu mama anasali, anahudhuria ibada kwenye ile sinagogi, lakini sinagogi halikumsaidia huyu mama kutoka kwenye udhaifu aliyokuwa nao. Ndio maana nasema uwepo wa kanisa mahali fulani is not a guarantee, does not guarantee kwamba uwepo wa hilo kanisa utakuwa msaada kwa eneo lile. Alikaa miaka 18 ndani ya sinagogi mpaka siku Yesu, yawezekana huyu mama alikuwa kwenye maombi anasema, Mungu, lini na mimi utanitokea? Ni lini na mimi nitakutana na wewe? Mbona nasoma habari za zamani, watu walikuja nyumbani kwako viwete walinyanyuka, mbona mimi ni lini na mimi siku itafika? Alikuwa kwenye maombi anamhoji Mungu. Siku hiyo Mungu akawa amesikia maombi yake. Yesu anaingia anasali kwenye hilo sinagogi, akaanza kufundisha. Na kwa sababu Yesu alipoingia kwenye hilo sinagogi, ni sawa kusema Yesu anarejesha kile kitu ambacho huwa kinatakiwa kuwemo ndani ya kanisa, kikarejea ndani ya ile sinagogi, kikarejea ndani ya ile sinagogi. Kitu ambacho mapepo yakija mahali hapa yakikikuta, wakati wanakwenda kusimama tu yanaanza kulipuka. Kile kitu kilikuwa hakipo, ila Yesu alipoingia kile kitu kikarejea ndani ya hekalu, ndani ya ile sinagogi. Na msiba wa yule mama yule kumbe hakuwa mgonjwa ule ugonjwa wa asili, kumbe yalikuwa ni mapepo. Yesu akamfungua. Yaani maana kila kitu kinachotakiwa kuwemo ndani ya kanisa kiliporejea ndani ya kanisa, yule mama akafunguliwa. Mwaka wa 18 ndipo huyu mama anafunguliwa. Lakini kwa miaka ile mingine yote amehudhuria ibada zote kwa uaminifu, anaingia kwenye ibada akiwa amepinda na anatoka akiwa amepinda, na uongozi wa kanisa upo. Halafu hata haiwaumi kwa namna yoyote. Wakimtazama katika hiyo hali hawasikii vibaya kwamba kwa nini huyu yuko hivi, hawasikii vibaya. Ni kama vile ambavyo makanisa yetu mengi leo tumeshafikia kwenye hicho kiwango, watu wanaingia na shida zao alafu wanatoka na shida zao, wanaingia wazinzi, wanatoka wazinzi. Na ndio maana wamepata kwenye kwaya zetu wazinzi wamejaa, kwa sababu kuna kitu ambacho huwa kinatakiwa kuwemo ndani ya kanisa kinachonyofoa uzinzi kwenye maisha ya mtu hakipo, na ndio maana uzinzi unaendelea kubakia. Mtu anapata ujasiri wa kuendelea kukaa kwenye kwaya, alafu ni mzinzi, alafu ni mwizi, alafu ni mchawi, msengenyaji. Kwa nini? Kuna kitu ambacho huwa kinatakiwa kuweka wazi hayo mambo.
Hakipo mahali pale, hakipo mahali pale, hakipo mahali pale. Kile kitu kikiwepo, utashangaa siku hiyo hiyo ile shida inadhihirishwa pale pale, maana kuna nguvu ambayo imeonekana ambayo iko kinzani na kitu kama hicho. Niliwaambia miaka ile tulishuhudia mhubiri anahubiri, mhubiri anahubiri, anahubiri kama alivyohubiri namna hii. Ghafla unasikia mtu ananyanyuka, anapiga kelele huku analia, anapiga kelele huku analia, mwingine anatembea kwa magoti kuja pale mbele, anakatisha mahubiri akiomba aombewe atubu mambo ambayo amefanya yasiyompendeza Mungu. Na wakati huo mhubiri alikuwa bado hajaita watu wa kuja kutengeneza, hajaita watu kuja kuombea, lakini kulikuwa na hali ya hewa ambayo ilikuwa iko ndani ya kanisa. Ukiingia ndani ya kanisa, ile hali kama mambo yako yako sawa, lazima ikuumbue, lazima usijisikie vizuri. Mwaka jana tu, si kama mwaka jana, akaja kijana mmoja kwenye kozi ya muziki pale chuoni, alafu nikapata taarifa ameanguka katika uzinifu. Nikamuita, nikamuuliza, ndugu, kuna hiki? Akasema, mimi hamna. Mimi hamna. Nikamwambia, wewe ninachokuambia nina uhakika nacho. Mungu ninayemtumikia kama amekufa tutaona. Nikamwacha akaondoka. Siku ya Jumapili amekaa kwenye kinanda. Nikamwacha sikumzuia. Amekaa kwenye kinanda anapiga. Anapiga kinanda. Ghafla nikashangaa kinanda kimepigwa kofi. Alafu nikanyamaza moja kwa moja. Kuangalia hivi mtu analia. Ameshindwa, ajiwezi. Alafu pale pale akanyanyuka kwenye kinanda, akaenda kukaa pembeni. Baada ya ibada kuisha, akanifuata, akakiri, akaeleza yote. Hicho kitu ndicho ambacho kwenye kanisa la Bwana leo ndio maana watu wameleta mazoea, kwa sababu hicho kitu hakipo. Aishivyo Bwana wa majeshi, nikiwa nina uhai huu, nikiwa na pumzi ya Mungu, nimeapa ya kwamba hiki kitu lazima kirejee ndani ya kanisa. Lazima misingi ya kanisa la Bwana tuweze kuirejesha. Mama akafunguliwa baada ya kile kitu ambacho kanisa liliandaliwa kutembea nacho, akafunguliwa. Tunaweza kuongeza Mathayo sura ya 21. Kanisa likipungukiwa, Mathayo 21, mnaifahamu hiyo habari. Yesu alipoingia Yerusalemu kwa shangwe, Mathayo 21 na ule mstari wa 12 hadi wa 14. Yesu anapoingia Yerusalemu kwa shangwe, uone ambacho kilitokea. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeigeuza, mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Mstari wa 14, na vipofu na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya. Immediately hekalu hiyo hiyo, hao viwete walikuwepo maeneo yale yale, lakini uwete wao ulibakia pamoja na wao, pamoja na kwamba walikuwa hekaluni, walikuwa hekaluni, mishe zote wako hekaluni, lakini upofu wala uwete hauwaachi. Yesu anapoingia Yerusalemu kwa shangwe, ananyokea moja kwa moja kwenye hekalu. Anapoingia amefanya matengenezo, anapindua meza, akawaambia, mmeifanya nyumba ya Baba mkuwe pango la wanyang'anyi. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Kanisa ni mahali pa uponyaji. The church is like a hospital. Kanisa ni kama hospitali.
Ni ule utendaji dhahiri wa Roho Mtakatifu, utendaji dhahiri wa Roho Mtakatifu. Mnakumbuka Paulo anawaambia Wakorintho, nilipokuja kwenu nilifanya bidii kuhakikisha nimewahubiri Injili. Tuisome ninapomalizia. Korinto wa kwanza sura ya pili. Korinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 4. Neno langu la kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Paulo ambaye alikuwa ni msomi, ambaye alikuwa Farisayo, anaijua sheria, baada ya kukutana na Yesu anapokea Roho Mtakatifu, akaona tofauti. Unapokuwa mtaalamu wa neno la Mungu na maandiko bila nguvu za Mungu, bila nguvu za Roho Mtakatifu, tofauti yake ni nini? He saw the difference. Walking in human wisdom, walking in human wisdom and walking in the power of the Holy Ghost. Aliona hizo tofauti. Na ndio maana analilia, anawaambia Wakorintho, nilipokuja kwenu nilifanya bidii kuhakikisha kwamba neno ninalowahubiri halijajengwa kwenye hekima za kibinadamu. Alihakikisha hahubiri philosophy, hahubiri psychology, hahubiri sijui vitu gani. Siku hizi kuna motivational speaker, kuna wahubiri siku hizi na motivational speaker. Nikakutana naye mmoja Dar es Salaam, tena wiki kama 2-3 hivi zimepita, nikakutana naye mmoja alikuwa anafundisha mambo ya afya ya akili, akasema kufunga funga ni dalili mojawapo ya tatizo la afya ya akili. Niliposimama, maana mimi ndio nilimalizia kipindi, nikaisambaratisha, nikawaambia watu kama kufunga ni dalili mojawapo ya tatizo la afya ya akili, basi Yesu alikuwa ni namba moja mwenye tatizo la afya ya akili. Na Yesu amesema jifunzeni kwangu, jifunzeni kwangu. Basi kama Yesu alikuwa na tatizo la afya ya akili, basi wote tunatakiwa tuwe na tatizo la afya ya akili ili tuweze kuzibeba nguvu za Mungu na kutembea nazo. Paulo anasema sikuja kuwahubiri kwa hekima za kibinadamu, niliazimu ya kwamba neno linalotoka kinywani mwangu nyuma yake limebeba mamlaka ya Roho Mtakatifu, limebeba moto, limebeba moto. Mitume baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, ukiangalia kabla ya kujazwa Roho Mtakatifu na baada ya kujazwa Roho Mtakatifu ni vitu viwili tofauti. Kwenye sura ya pili ya Matendo ya Mitume, Petro anaposimama siku ya Pentekoste kuwaeleza watu, kuwafafanulia wale waliodhihaki, maandiko yanasema Petro huyo huyo ambaye walikuwa wanamjua, walikuwa wakiongelea mara moja. Siku zile Yesu anateswa, Yesu waliongea na Petro, wala maneno yake hayakuwashtua chochote, na Petro akaishia kumkana Yesu. Leo Petro baada ya kujazwa Roho Mtakatifu amekuwa kitu kingine. Unajua ndani yako kuna there is a giant, there is a sleeping giant in you. Kuna jitu lililolala ndani yako. Ndani yako kuna jitu lililolala. Ndani yako kuna jitu lililolala. Ili hilo jitu liamke, anahitajika Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Unahitajika uwezo wa Roho Mtakatifu uingie ndani yako. Ndipo tutakapojua kile kitu ambacho umekibeba, ndipo tutakachojua ile hekima uliyo nayo baada ya Roho Mtakatifu kuingia ndani yako. Petro wakati anaongea, maandiko yanasema wakachomwa mioyo yao. Kwa nini? Mzungumzaji ni yule yule aliyeongea wiki kama 5, 6, 7 zilizopita. Leo anapoongea mnasikia mioyo yenu, manake walianza kulia wakati wanasikiliza yale mahubiri, wakaanza kulia mpaka wakamkatisha, wakamwambia Petro, tuambie tufanye nini? Tutendeje ndugu zetu? Tuelekeze tu, tumeshaelewa, tuelekeze. Kwa nini? Ndani yake wakati anaongea, nyuma yake kila 54, ile sura ya 7 au ya 8 mstari wa 54, kwamba wakati Stefano anaongea maneno wakachomwa mioyo yao. Iko tofauti. Mkristo ukiwa, yani haitoshi tu kuwa Mkristo, you need to have something ambaye hata ukiongea ongea yako inakuwa ya tofauti. Na kitu hicho ambacho ndicho kinachotakiwa kuwepo ndani ya kanisa ni yale madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Ukitaka kuleta tofauti yoyote, ukitaka uimbaji wako uwe tofauti, ukitaka upigaji wako wa muziki uwe tofauti, ukitaka huduma yako iwe ya tofauti, ukitaka chochote cha kwako unaweza kufanya kama Mkristo kiwe cha tofauti, lazima uwe na hiki kitu ninachokiongelea, madhihirisho ya Roho Mtakatifu. Usitegemee akili zako mwenyewe, usitegemee akili zako mwenyewe, usitegemee shule. Siku hizi watu wako very sensitive na title, vyeo, wako very sensitive na vyeo. Na ndio maana mimi sasa yani naona aibu hata kujitambulisha, ninaitwa doctor. It's useless. Kwa nini? Cheo peke yake hakiwezi kuleta tofauti yoyote. Academic title haiwezi kuleta tofauti. Kuna kitu ambacho cha kimungu ambacho kinahitajika ili kanisa, ili Kristo aweze kuleta tofauti. Na ndio maana naomba tusimame tunapomaliza. Naomba tusimame tunapomaliza. Ndio maana nimeanza nikasema ninazimisi zile nyakati. Mwaka 2019 nilipokuwa naomba, unajua 2018 nilifungulia bomba kuanza kumwomba Mungu kwa mzigo sana kuanzia 2018. 2018. Siku moja wakati naomba Mungu akaniuliza, akaniambia kitu kimoja, akasema hivi, kuna ladha anaikosa ndani ya kanisa. There is a taste, kuna ladha fulani anaikosa ndani ya kanisa. 2005, 2007 nilipokuwa Kigoma siku moja niko kwenye maombi, wakati ninaomba Roho Mtakatifu akashuka, nikasikia naulizwa swali kwa Kiingereza, where is the power of Pentecost in the church? Nguvu ya Pentecost ndani ya kanisa iko wapi? Nguvu ya Pentecost ndani ya kanisa iko wapi? Ndio maana nikiunganisha na 2019, kuna ladha ambayo Mungu akaangalia ndani ya kanisa anaikosa. Yote haya nikatafakari, nakumbuka siku za kina mzee Andrea Shimba ambao walitembea katika huo uweza. Hata hivi divine encounters, kukutana na Mungu, yalikuwa ni maisha ya kawaida. Binti yake akanipa story siku moja alipotembea kwa miguu kwenda Kongo mpaka kwenye ule mto Ruzizi. Amefika kwenye ule mto Ruzizi, hakuna namna ya kuvuka. Mzee wa watu akapiga magoti pale. Alipopiga magoti akamwambia Mungu, nitavukaje hapa? Naomba uniletee usafiri. Alipomaliza kusema hivyo, ni kama ufahamu umepotea kidogo. Alipokuja ufahamu uliporudi, akajikuta akaambiwa, hebu angalia nyuma yako. Alipoangalia ameshavuka mto. Aliona kama ukungu fulani umemfunika. Wakati haeleweki kinachoendelea, akajikuta yuko upande wa pili, ameshavuka mto. Hayo mambo yako wapi leo? Yako wapi leo hayo mambo kwenye maisha yetu? Viko wapi hivi vitu leo? Zile divine encounters, divine encounters. Filipo anaenda tu Samaria, anapomaliza kuhubiri namna hii, kuhubiri yule Mwethiopia, anapomaliza ile kusudi, cha kwanza anaambia kwanza, nenda njia nyoofu. Anaenda Roho Mtakatifu. Hayo mambo leo, hayo maelekezo ndio kama yale ambayo tulielekezwa, toa hela aende huyu Dar es Salaam akafanya hivi, ndio maelekezo yale. Akaambia nenda njia nyoofu, akaenda. Amefika njia nyoofu, ghafla anapita Mwethiopia yuko kwenye gari lake, alafu Roho Mtakatifu, sogea kwenye hilo gari, anasogea. Ungekuwa wewe mlokole wa leo, sijui kama tungeelewa hayo maelekezo. Anaelekea, alafu akamsikia anasoma kitabu cha Nabii Isaya, anauliza, akaambiwa muulize kama anaelewa.
Akajikuta yuko Azoto. Na hayo mambo yamekuwa designed kwa mlokole kama wewe. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu amekusudia kiwemo ndani ya kanisa. Nina shuhuda nyingi naweza kukushuhudia jinsi akina mzee Kulola ambaye alikuwa siku zile wanatembea kwa miguu, siku zingine Mungu anasema leo ngoja apate lift, ananyakuliwa, anajikuta tayari ameshafika lile eneo ambalo walikuwa wanaenda. Na bahati mbaya hawa wazee vitu kama hivi hata kanisani hawasemi. Leo sisi ikitokea kitu kama hicho, unaita mpaka press, unaita press, wana imetokea. Wakati haya ni maisha ya kawaida ya watu ambao tunamwamini Yesu, yanatakiwa yawe maisha ya kawaida. Ndio Mungu amelidesign kanisa kutembea kwa namna hiyo. Imetosha. Tumezunguka milima hii kwa miaka mingi sana. Tumezunguka kwenye kawaida kwa miaka ya kutosha. Tumeimba kawaida kwa miaka ya kutosha. Tumeomba kawaida kwa miaka ya kutosha. Ifike mahali ni wakati wa kugeuka na kuelekea upande mwingine, maana Bwana anayo mambo ambayo anataka tuweze kuyaona katika kizazi hiki. Yesu anapoliandaa kanisa kulinyakua, kanisa haliwezi likanyakuliwa katika hali ya ujinga kama huu, katika hali ya udhaifu kama huu, katika hali ya unyonge kama huu. Kanisa haliwezi likanyakuliwa. Bwana anataka kulitembelea tena, na kinachoenda kutokea ni matendo na madhihirisho ya nguvu za Roho Mtakatifu kurejeshwa tena ndani ya kanisa. Ninapoondoka hapa siku ya Jumapili, nataka niache kizazi cha vijana. Sasa lengo langu ni vijana. Nataka niache kizazi cha vijana. Hata Mungu alinipa hayo maelekezo. Hebu fanya kazi na vijana. Nataka niache kizazi cha vijana ambao watajiuliza kama Gideoni. Maana si kuna vitu navisimulia hapa wanasikia. Kuna vitu navisimulia hapa wanasikia. Waulize kama Gideoni, yako wapi yale matendo waliotusimulia baba zetu? Yako wapi? Nataka niache kizazi cha vijana wanaojiuliza maswali ya Rejea